Sababu tayari fedha zote zipo hapa kwenye ofisi ya kata na wao ndo wanunuzi. Ila vifaa vingine ambavyo vimebakia hapa ni vifaa vya tiles na gypsum board ambapo tushampa zile request na nadhani walikaa vikao vyao kwa ajili ya kulipia viwandani. Sasa hapa sababu mjumbe ni huyu hapa amefika, labda tuambie umefikia hapo hivi vifaa vya viwandani ili vije hapa huyu fundi amalize hii kazi.
Waliazimia kwamba baada ya nafikiri walizungumza kwanza baada ya mchakato wote baada ya vifaa kufika hapa kwamba wataagiza na vifaa vitafika, ila isipokuwa kulikuwa kuna changamoto moja juu ya upokeaji wa vifaa. Baada ya pale mwanzoni ilikuwa vifaa wananunua halmashauri wenyewe. Kwa hiyo saizi kwa kuwa kila kitu kinakuja kwenye kata, kwa hiyo mchakato bado unaendelea, lakini pia kamati ya manunuzi ngazi ya kata bado haijakaa vizuri.
Tulitarajia tunapokuja hapa afisa kata awepo ili awe na majibu stahiki ya kutujibu, kwa sababu sasa hivi huyu anajibu, nyie wenyewe mnaona anajibu kitu chenye hana uhakika nacho. Kwa hiyo tunaposema tunakuja kukagua miradi, muhusika awepo ili tupate majibu yaliyo sahihi, kwa sababu ukiangalia na wewe injinia, pamoja na kwamba wasema mwezi wa pili tutamaliza, leo tuko mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kama pesa si pesa ipo, kitu kikubwa ni watu kutuma vifaa vikaja, kazi ikakamilika kwa wakati.
Jinsi ninavyoona hata mimi tunakwenda kufeli kwa dalili hizi. Dalili tu zinaonyesha kama tunaenda kufeli. Kwa mimi ombi ni kwamba mkurugenzi asione kama kwamba anaingilia, ni kwamba amwagize mtendaji sasa mpaka kufika Jumatatu awe ameshapata majibu, kwa sababu swala hili ni la dharura, ili kila kitu kiwe kimekamilika kulingana na kwamba tusifike sehemu tukawa waongo tena kumdanganya katibu mkuu.
Tunahitaji sehemu kubwa ushirikiano wa dhati, kwa sababu inaonekana msemaji mkuu kama diwani wa kata hii angekuwepo, ungepata majibu sahihi. Na ndio maana imeonekana huyu kijana mjumbe maelezo yake hayasomeki vizuri. Kilichopo kinachotakiwa, Mheshimiwa diwani pamoja na kamati yake watengeneze ushirikiano wa pamoja, kwa sababu inaonekana diwani hayupo, mtendaji wa kata hayupo, sasa wakamtuma mjumbe. Kwa hiyo kilichopo ni kutengeneza ushirikiano wa pamoja ili lengo letu liweze kufanikiwa. Kwa mimi ushauri wangu, ninachoomba mjumbe na meya pamoja na mkurugenzi, sehemu kubwa ni kumwambia mheshimiwa diwani wakae kikao cha pamoja kushauriana na kamati yote ya ujenzi ili wakimbizane na wakati.
Na ni lazima twende tukamiti vigezo vile vya mwezi wa pili, iwe tarehe ngapi, lazima hiki kituo kije kikabidhiwe. Labda ratiba ya katibu mkuu ndio iwe kikwazo, lakini hatuwezi kukubali sisi kama halmashauri tukawa kikwazo. Niombe sana mkurugenzi, niombe timu ije hapa, muhakikishe kwamba kazi inafanyika ikiwezekana usiku na mchana, ili tuje tu, kwa sababu tuliahidi wenyewe. Sasa kama tuliahidi wenyewe, kwa nini tuna na pesa tunaleta? Kama kikwazo ni mtendaji, mtendaji aelekezwe, asimamiwe vizuri, na ikionekana kama usimamizi wake ni wa kusuasua, kwa sababu pesa ipo, muangalie namna nyingine ya kufanya. Hatuwezi kukubali kwa kweli uzembe wa aina hii uendelee. Na mimi nimekuja hapa wiki 3 zilizopita, ilikuwa kazi ya kupaua. Haya, baada ya kupaua ina maana kazi iliyofanyika kwa wiki 3 ni lipu tu. Kitu ambacho kinaweza ikafanyika kwa wiki moja na kikaisha. Hii kwa kweli hatujaridhishwa nayo. Kwa sababu serikali imeleta pesa, kazi imeshafanyika, wananchi wanachosubiria ni huduma. Kwa hiyo tupeleke hivyo vitu vinavyohitajika ili kuanzia mwezi wa pili angalau kwenye tarehe 1 2 kile kituo kianze kazi ili wananchi waweze kupata huduma. Changamoto ambazo za upande wetu tuzimalize, zibaki changamoto za maeneo mengine kama vifaa tiba, mambo ya vitu vingine. Hizo sio changamoto zetu. Tutawachia MSD na maeneo mengine, lakini kwa yale ambayo inatakiwa sisi tuyakamilishe, ni vizuri tuyakamilishe. Na tukishakubaliana kwenye muda, tuzingatie basi huu muda.
Kwa hali hii ambayo tunaiona, tunaona kabisa kwamba msukumo mkubwa sana na usimamizi wa karibu unatakiwa. Nadhani hili swala la kuleta fedha sasa huku ni kama kumetokea hali fulani ya kuacha sasa ule ufuatiliaji. Kwa hiyo inatakiwa tuongeze nguvu, na nakuahidi na iahidi kamati yako kwamba tutaongeza nguvu kubwa ya ufuatiliaji ili kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekipanga kwenye kituo hiki basi yale malengo yanafikiwa.